Chama kinachukua hatua. Ya kwanza, tumeshatoa maelekezo, tumefaili kesi mahakamani. Najua sasa hivi wanamalizia hizo taratibu kumtaka kuiomba mahakama itoe amri juu ya maamuzi haya ya Tume ya Uchaguzi, lakini tumefungua kesi pia kutaka mahakama itoe tafsiri na amri juu ya maelekezo ya msajili wa vyama vya siasa. Tumeelekeza mawakili wafungue hii kesi under kile kinachoitwa Extremely Certificate of Urgency kutokana na hatua na wakati ambao tuko nao. Lakini chama pia kinasisitiza msimamo wake wa kumwelekeza wagombea wetu wote nchi nzima na ikiwemo mgombea wa urais kuendelea na kurudisha fomu kama ambavyo ratiba ilivyopangwa. Sisi tunaamini kwamba uamuzi huu wa tume sio sawa, unakiuka sheria, unakiuka katiba na ni uhuni wa hali ya juu. Ni jambo ambalo hatuwezi kulivumilia. Tumewaambia tume kwenye barua yetu kwamba ni jambo ambalo hawakupaswa kulifanya, na kama kuna malalamiko basi mlalamikaji alete kwa njia ya pingamizi na sisi tutajishana naye huko. Masuala ya mchakato wa ndani wa uteuzi ni masuala ya ndani ya kitaasisi, hayawezi kuathiri sifa zilizowekwa kikatiba. Hii ndio imekuwa position yetu kwenye hili. Sisi tunaamini kama nilivyosema kwamba mahakama, kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, mahakama ndiyo mamlaka ya juu ya utoaji haki na utafsiri wa sheria. Mahakama ikitoa uamuzi wa jambo lolote, mamlaka ambayo inaelekezwa uamuzi huo kwa mujibu wa kilichoombwa, mamlaka hiyo au taasisi hiyo ina wajibu wa kufata uamuzi huo. Lakini ni yeye aliyekimbilia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sasa kama alikimbilia kwa ofisi ya msajili na barua alipokwenda kwa msajili kwa mujibu wa kumbukumbu ambazo mimi ninazo hapa, tarehe 19 kama sikosei, ya. Kwa hiyo ni swala la maamuzi ya mlalamikaji, lakini haina maana kwamba chama kisingemjibu. Chama kingemjibu, lakini kwa sababu ameshaenda kwa msajili, hatuwezi tukaanza kumjibu yeye kumjibu na msajili, kwa sababu ni sawa sawa na jambo ukishalifikisha mahakamani basi mtadili nalo kimahakama, na ndio maana tumejibu. Muhimu kwamba tumejibu hoja zake, lakini pia wanachama mbalimbali walishalitolea ufafanuzi. Sisi hatuna mpango wa kuteua mtu mwingine. Sisi tunaamini we are on the right side of the law, na tunachokidimandi ni kwa tume kupokea fomu, then the legal due process ichukue nafasi yake. Na barua unaosema umeiona ya kutuambia tufanye alternative, they can't make us a fool. Hawawezi kutufanya sisi ni wajinga. Wao wanajua, maana hiyo mitego ni ya kitoto. Wao wanajua kwamba kwa muda ambao wanatuambia hakuna ambacho kinawezekana. Lakini useme mtu mwingine alafu baadaye waje aseme mkutano mkuu, hakuna mkutano mkuu ulokaa, mbona hakuna hiki na hiki. They can't make us a fool. Sisi we are standing on a position kwamba we are on the right side of the law and right side of our constitution and rules. Tuanze hili la lini amejiunga. Mimi nafikiri hili sina kumbukumbu sahihi, lakini watu wa organization hapa watu watatusaidia, watawapatia tarehe ambayo Bwana Luhaga Mpina amejiunga wanachama. Hilo halina tatizo, kwa sababu ni masuala ya kadi na masuala ya watu wanaoshughulika na wanachama, hilo wao watatusaidia kulieleza. Lakini la pili, swala la tutafanya nini? Swala tutafanya nini, sisi kwanza sema tutapata uamuzi wa mahakama na tutaangalia baada ya maamuzi ya mahakama ni yepi, then tutaangalia legal remedies au nafuu za kisheria tulizokuwa nazo baada ya kuona uamuzi wa mahakama utakuwa nini. Lakini kama chama cha siasa, determination yetu na Watanzania wameiona ilikuwa ni kushiriki, na hivyo inabaki hivyo, kushiriki kwenye uchaguzi huu Ili kutokutoa nafasi kwa Chama cha Mapinduzi kuwa peke yao kwenye uchaguzi huu. Kutokutoa nafasi, lazima tuwaonyeshe CCM namna gani Watanzania wanawakataa. Kilichotokea ni mpango wa wao kuficha ili wasionyeshwe namna gani Watanzania wanawakataa.
Walikuwa wanasema
Amejiunga tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2025 na sio tarehe 4 au 5 kama ambavyo wanasema. Ukishasajiliwa, sisi tuna mfumo wa ACT Kiganjani, ni haki za wanachama wote ni sawa katika chama hiki. Ukishakuwa admitted una enjoy haki zote na unatambulika. Muhimu umeshasajiliwa na umekuwa admitted na umelipa ada zako, na ndicho alichokifanya Bwana Luhaga Mpina. Hatutambui yani wanachama hapa hatukuweki pending kwamba wewe bwana usubiri kamati kuu au halmashauri kuu. Unajua haki za vyama, haki right of association ni haki za kikatiba. Tunaelewana vizuri. Ni mtu anajiunga kwenye chama anapata haki kama wenzio waliokuwepo kwenye.